Mimi nabaki?
Ndio unabaki. Usichokielewa hapo ni kipi?
Vipi Sela? Sege. Sasa umesikia? Utafunga geti, mimi nangu naondoka kidogo. Tatizo umezidi mweusi, mtu mweusi atakuona nani? Kuna watu walioonekana nchini.
Poa, si nilikwambia wale pale wanapita.
Maganga, oya. Amka mwanangu.
Wachangamka.
Mtaniua sasa.
Washa gari bwana, wamepita wale, tutakuwa kitu gani?
Kumbe ameshapita.
Changamka babu, watafika mbali mwanangu.
Amoi. Jamani, shida sio mimi, shida ni hili gari limegoma kwenda me.
Madam, kwa nini umewaruhusu waende wenyewe na unajua si salama kwao?
Sikuwa na jinsi. Jeni mwenyewe ndo ameamua.
Hata kama madam, sisi ni watu wazima, hatuwezi kuendeshwa na mtoto mdogo.
Kutuendesha? Kwa hiyo ina maana unataka kusema mimi naendeshwa na Jeni? Frank, unanitusi si ndio?
Ah, hapana madam, sina maana hiyo. Naomba unisamehe.
Good idea. Yaani leo katika siku zote nimeenjoy sana.
Yaani madamu si wako tu. Mpaka nangu yani nimefurahi kweli bwana wewe. Umeniona kwamba nangu njinzi yao mapulani eh?
Wewe tena kwa kujisifia. Ngoja nikwambie. Leo nikitoka shule nitakutoa out.
Ba? Auti tena?
Ndio.
Kwa hiyo unataka kuniambia unake nitoa hauti ndio tunaenda sese katulipi kuja nelo hauti tunakunchukua yule.
Naenda mimi na yule, achana naye.
Give me five. Da. Sema huyo. Basi baadaye usinianguse.
See you later.
Sega.
Yaani yule we acha tu. Mzee wa kipara yule mbona atakoma na weusi wake yule. Nimeshamkamata madamu yule.
Hivi Maganga, kwa nini kila siku kwenye mission zetu unaona tufelisha?
Well. Msijali ndugu zangu. Hapa nilipo nina Jamila na pete ya ajabu. Naweza nikaiambia tu hiyo wakatokea. Pete, tunaomba waje wenyewe hapa tuwakamate.
Hebu acha mambo ya kiwaki bwana. Kuwa serious na kazi.
Lakini ndugu zangu, bado hatujafeli. Wameingia darasani, wakitoka tunaendelea na misheni yetu. Don't make noise in laboratory rules, guys.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kaka mambo. Samani kaka. Sijui nikuletee kinywaji gani.
Nakine ulisa wako mambo kama hayo. Wako nyani kwanza?
Mimi ni mhudumu mpya hapa.
Kama wako nje mhudumu mpya, mbona sikuona umevaa nani jezi za sare zile kama wanzako?
Ndio maana nimekwambia mimi ni mhudumu mpya. Nipo field. Kuanzia kesho nitaanza kuvaa uniform.
Niletea juisi. Juisi inatengenezwa na matunda ile ya hembe ile. Umesikia? Sawa.
Sawa.
Ila sikiliza. Nje usisahau kuna nini? Kuweka vitu vya nakisi nakisi kidogo. Umesikia? Kama nje kuna limau unaminyia kidogo, ndimu kidogo hivi. Na kama kuna hile munyu hile ya majiwe hile. Nje uchukue jiwe moja lile kudumbukiza kudubwi.
Sawa, asante kaka.
Na haya.
Haya.
Ngoja nikurekodi. Ngoja nikurekodi. Ngoja nikurekodi. Ah, ui, ui. Nenda kurekodi, nikamuonesha nani? Nikamuonesha madamu. Ui, ui, ui. Juu kwa juu juu. Unavikuwa juu kwa juu, yani unakining'inia. Anafahidi huyu. Kama nje ningelikuwa nangu. Huyu, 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 huyo, huyo.
Sasa Crown, vipi kuhusu maombi yangu?
Ombi lipi? Afu Bigi Misondo, naomba ujiheshimu mwanangu, angalia mazingira yako. Mimi sifagilizo pigo unazotoka kuniletea, yani simaindishi kinoma. Hivi unanichukuliaje? Unanichukulia mimi demo au sio? Eh? Unanichukulia mimi kama kanda mbili, unataka unikanyage unavyotaka wewe. Bigi.
Lakini mambo kama haya hayahitaji kuwa na hasira. Isitoshe mimi nakupenda. Sihitaji kukuchezea. Na lengo langu kubwa nahitaji nikuoe.
Wewe ni wewe mimi. Meli mia ni au sio? Sikia nikwambie mwanangu. Kaoe bibi yako shamba kijijini, na kama una bibi hata shangazi yako alozaliwa na baba yako. Tambilo.
Kinywaji chao hichi hapa.
Safi sana. Nisikize kwa makini. Hakikisha utuangushi katika hii mission.
Msijali.
Na watoto wazuri kama wale vishundu na kuja kuhangaika na mimi mwanaume mwenzio. We boshori nini? Vipi, mbona umerudi na kinywaji?
Sijawakuta. Nashangaa umetoweka ghafla.
What?
Oa babu. Maganga amka basi. Ngoja nikuonyeshe.
Kwani nilikwambia nini mimi? Si nilikwambia usitoke hapa nyumbani? Sasa kitu gani kimekutuma wafate?
Samahani madam, niliona muda umezidi kwenda, kwa hiyo nikaamua niwafuate, maana nilikuwa na wasiwasi.
Wapo. Kumfuata nani? Kwani umetuona sisi watoto wadogo? Eh? Tunashindwa kupajua nyumbani sisi. Mbona unaleta sobo wewe? Unajisabokeza sabokeza kweli kukazi, kutaka kuharibiana kazi tu hapa.
Wewe unaongea hivyo ukiwa wewe kama nani? Hemu kaa kimya, unakijua nini wewe?
Mama, mbona sasa unaanza kumfokea Anko Makonde akati kosa la wewe bodyguard wako?
Frankie, naomba hii tabia iwe mwanzo na mwisho, isije kajirudia tena. Tambua humu ndani mimi ndo mwenye mamlaka na sio unajiamulia tu ovyo.
Hey, hey, hey. Eh, eh.
Mambo kweli jamani. Sobo zote hizi sobo kutaka kusaboka vitu ambavyo havimuhusu.
Anapitia mengi kwenye kazi.
Kuanzia sasa hivi mkifeli mission moja, konzi moja. Sasa mmefeli mission mbili.
Lakini bosi bwana.
Hakuna cha lakini, leta utosi hapa. Na hili ndilo litakaloendelea. Na nyie mkiendelea na makosa yenu, nitahama kwenye hukumu ya makonzi, nitarudi kule kwenye bastola.
Bosi, bosi. Yaani actually katika siku niliyofanya kazi leo, yaani ilibaki kidogo tu goddammit wakaondoka kituristi. Sema wanapenda kujiamlia mambo. Nimewamind kinoma. Mungu punguza kipaji hiki cha ujambazi.
Hadithi yako nzuri sana, lakini yote kwa yote naomba utosi uje hapa.
Lakini bosi ni huyo 45 na nani tumbo tumbo huyo.
Tafuta hela na wewe uitwe bosi. Mimi ninasemaje? Nasemaje? Leta utosi hapa.
Mama nakufa. Lakini bosi mimi na mshono. Mimi na mshono. Jamani mnisaidie, mniokoe.
Si ulikuwa unatafuta sehemu ya kucheza na kufurahi wewe na familia yako? Sehemu ni moja tu, Fun City. Michezo kemkem ya watoto na wakubwa. Unangoja nini? Wajanja wote wanacheza na kufurahi hapa, umebaki wewe tu. If you want to have fun, have fun with Fun City.